Na mpiganaji wa ukombozi wa nchi yetu Luteni Jenerali Mayunga. Nawashukuru sana wote mlioshiriki. Shukrani za pekee pia napenda kuzitoa kwa wabunge wote na bunge pamoja na mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa pole ulizotoa, na napenda kusema tu ya kwamba shukrani zangu hizi ninazozitoa basi zipokelewe na wale wote walioshiriki kwa hali na mali, utu na ubinadamu katika hayo maziko. Nasema asante sana. Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani hizo, naomba sasa nijielekeze katika hoja ambayo ni ya mambo ya uchumi kwa maslahi ya taifa letu, hii Wizara ya Maliasili. Nasikitika kusema kwamba hivi sasa Tanzania imekuwa kama tunda pori halina mwenyewe. Utakuta kwamba inashangaza sana, unakuta kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tanzania pale kuna afisa usalama, kuna watu wote. Je, taarifa za kiintelijensia zilikuwa wapi wakati mali yetu inakusanywa hadi inasafirishwa? Hii ni kudhalilisha idara ya usalama wa taifa, ni kudhalilisha polisi, ni kudhalilisha mambo mbalimbali yanayohusu usalama wa nchi yetu. Nashauri kwamba Mheshimiwa Spika, tuhakikishe ya kwamba serikali na viongozi wakuu wakubali kuambiwa na wasing'ang'anie ujuzi wa madaraka yao kwamba ni silaha na nyenzo ya kuziba masikio. Nasikitika sana kusikia kwamba Ngorongoro kunataka kufanyika ujenzi wa hoteli kinyume na matakwa ya kuhifadhi maliasili. Na waomba viongozi wa kisiasa wenye dhamana mbalimbali wathamini michango ya mawazo ya wataalamu wetu wa Tanzania. Inasikitisha sana kwamba Mheshimiwa Pius Msekwa, namheshimu sana mzee wangu, kaka yangu, natambua historia yake ya mchango katika taifa hili. Je, kwa nini Mheshimiwa Msekwa ameamua kuvunja hayo? Ni lazima pia tuibue udadisi wa kutambua chanzo cha kusababisha mstaafu aliyewahi kuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu aanze kuvunja uaminifu na utiifu wake na uzalendo wake kwa taifa letu. Lazima kuna sababu, Mheshimiwa Spika. Ninaweza nikasema kwamba maslahi binafsi ya wastaafu yanahitaji kutazamwa upya, kwa sababu mifumo ya choyo kwa maslahi ya watumishi ndiyo inayozalisha watu wengi, hata mabalozi na majenerali, kuwa watu wanaolazimishwa kuwa mawakala na makuadi wa watu wanyonyaji na dhulumati kwa maslahi ya nchi yetu. Thamani ya utiifu na uzalendo wa Tanzania hao inapata vishawishi, na hivi vishawishi napenda kusema ya kwamba uzalendo, uaminifu na utiifu hupikwa na unarutubishwa. Ikiwa TRA wana mishahara mikubwa na Benki Kuu, naomba idara zote zilizo katika mali ya Wizara ya Maliasili na Utalii muhakikishe maslahi ya watumishi yanakuwa endelevu, ili na wao wasiwe na fikra za kutangatanga. Na ndio maana nilikuwa nazungumzia sana ujira wa mwia, kutuliza fikra za watu watumikie na wahakikishe ya kwamba hawatangitangi. Vile vile napenda kusema ya kwamba kung'arisha viongozi wetu wasio na masuala ya matatizo, nasikitika kusema ya kwamba hivi sasa mfumo uliopo, na kama tutaamua kweli wazalendo watumikie nchi yao, hata sisi wabunge tunapomaliza bunge hapa tunaanza kutafakari, nikienda jimboni, mbunge maskini anatumikia watu maskini, nani sasa kumbeba mwenyewe? Mgonjwa kumhudumia mgonjwa mwenzake haiwezekani. Kwa hiyo nakuomba na wewe Mheshimiwa Spika ujali maslahi ya wabunge, tusimamie, tusiwe na fikra za kutangatanga. Mheshimiwa Spika, waliouza ndugu zetu kwenda utumwani walikuwa machifu na manamba waliouza Watanzania kwa watumwa ni machifu na wanyampara. Je, aliyeuza rasilimali zetu hizi wanyamapori ana cheo gani? Misaada ya kuongeza juhudi ni bakshishi au ni nusu kaputi? Nashangaa sana Mheshimiwa Maige, naomba kudeclare ni mjukuu wangu kwa mila za Kisukuma. Unapongezwa kwa kitu gani hasa? Unapongezwa kwa kitu gani? Hustahili kupongezwa hadi wanyama hawa watakaporudi. Kila palipo na uzuri pana dosari. Dosari hii ya wanyamapori kuondoka katika kipindi chako ni dosari. Ni dosari kwa rais wetu, ni dosari kwa waziri mkuu, ni dosari kwa vyombo vya usalama wa taifa. Kwa hiyo hili lazima lifanyiwe kazi.
Vile vile napenda kusema kwamba wawekezaji wanaokuja ni sawasawa na mboga ya kuazima, haitoi kiu ya njaa. Wakati umefika TANAPA sasa mapato yake pamoja na Ngorongoro yaboreshe na utamaduni wa ndani. Kwanza kabisa utamaduni wa ndani, TANAPA na Ngorongoro washirikiane wakaboreshe kwa baba wa taifa. Baba wa taifa ukienda pale watu wana hamu ya kujua baba wa taifa. Hata wanasayansi walikuwa wanasema hiki kichwa tukakifanyie maabara maalum huko Ulaya. Sasa tunaomba Watanzania, utamaduni wa ndani, kuna machifu, kuna historia zetu. Hata Maswa Malampaka nawaomba mwende, kuna maeneo ambapo kuna binadamu alikuwa mchawi amekanyaga mguu wake anaitwa Mwanamalundi. Wako vizee ambao wana mambo mazito. Sasa mking'ang'ania hizi pesa za TANAPA, pesa utafuta pesa, basi muhakikishe sasa katika utamaduni wa ndani mnashiriki kuboresha. Naomba vile vile serikali sasa hivi inazungumzia mali asili. Jama, pamba ni mali asili. Kwa hiyo bei ya pamba ni mali asili, ndio utalii kwa mkulima wa pamba. Nimesikia waziri mkuu alivyoulizwa leo asubuhi. Sasa nawaomba mkamwambie mheshimiwa waziri mkuu, Wasukuma walima pamba na mikoa 14 na wilaya 43, utalii kwao ni bei ya pamba. Yaliyozungumzwa hapa sio kauli elekezi. Baada ya waziri wa kilimo kutamka ya kwamba bei ya pamba ni 800, wamedhurumika, kuna mapunjo. Tunataka kauli elekezi waziri mkuu atoe, awaambie ni nani atakayesimamia makusanyo ya mapunjo walipwe wakulima wa pamba. Zao la pamba ni tofauti na korosho, kila mwaka lazima ulime, ni tofauti na pamba, surba yake ni kubwa. Hiyo ndio mali asili na utalii wa mkulima wa pamba. Mheshimiwa Spika, mali asili nyingine ni mifugo, wanyamapori. Hata mifugo walikuwa wanyamapori, lakini nashangaa Mheshimiwa Waziri, wewe umechaguliwa, unajua dhiki ya Wasukuma wafugaji wanahama hama. TANAPA jengeni mabwawa, mnapanua hifadhi, hampanui mabwawa. Kwa nini? Wamasai wanahangaika, Wamang'ati wanahangaika, Wasukuma wanahama. Tunatafuta maji. Kaa na Wizara ya Mifugo na TANAPA mchangiane mkajenge mabwawa. Maswa anahitaji mabwawa 6 haraka. Mheshimiwa, niliona hayo niyaseme, na uzalendo nimeona niuzungumzie. Nilipokuwa kwenye msiba vile vile nilipata mtihani mkubwa sana wa kuulizwa maswali kuhusu hatima yangu katika Chadema, na hili vile vile nadhani ni bora nikalizungumza kwa sababu nao ni utalii na maliasili.
Na yenyewe utalii.
Mheshimiwa Spika, maliasili kwa nchi yetu ni siasa bora na utawala bora. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo niliona hilo nilizungumze. Viongozi wa dini kazi yao ni kung'arisha binadamu ili aweze kwenda akhera. Viongozi wa kisiasa kazi yao ni madobi wa kung'arisha serikali. Kwa hiyo niliona kwamba hili niliseme kwa sababu wananchi wa Maswa na Watanzania wengi, hata nyinyi wabunge kila saa, vipi kamati kuu wamekuita Chadema, wamekufukuza, itakuwaje? Basi naomba niseme machache kwa sababu kauli zilizotolewa na kunukuliwa na magazeti ni kauli hatarishi. Kwanza napenda kusema jukwaa la vyombo vya habari na watahadharisha viongozi wote, lina mazuri na mema yake. Apendaye kutumia jukwaa la siasa ni sawasawa na mtu fitna hasi mpaka fitna imemrejea kwake. Ni mfumo rafiki kuja kutumia vyombo vya habari, lakini napenda kusema kauli za kukwazana kupitia vyombo vya habari pia ni hatarishi, na ukificha ukweli unakaribisha mikosi. Napenda kusema ya kwamba maneno yaliyonukuliwa ya viongozi wa Chadema katika vyombo vya habari kwamba mimi msaliti, naambia Watanzania si msaliti, sijavunja wala sijavunja msimamo wa uongozi wa kikao cha kamati. Nimetofautiana na watu kwa dhamana zao binafsi na ni haki. Mimi siwezi kugandishwa na nikose demokrasia ya kikatiba kutoa maoni yangu. Kwa hiyo yeyote ambaye anageuza kutumia cheo chake kwa maslahi binafsi hatakuwa tofauti na mzee Msekwa anayetumia maslahi yake kuharibu Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, mazuri huwa ya baba, mabaya huwa ya mama, na bahari ikichafuka.
Nahodha hupimwa ujasiri wake. Kweli nakiri pana kuchafuka hali ya hewa, lakini napenda kuambia Shibuda ni jasiri na Maswa sio tunda pori, lina wenyewe na wananchi wa Maswa wanasubiri na wamekataa kuwa malighafi ya kuporwa kama wanyamapori kuhusu mbunge wao. Napenda kutumia maslahi mapana ya chama cha Chadema. Chama cha Mapinduzi na historia ya demokrasia pana, na vile vile chama cha Chadema ni kwa maslahi ya jamii, lakini kila kizuri hakikosi kasoro. Pande huku na kasoro na pande huku na kasoro, lakini hekima na busara ndio itakayotuongoza tufike salama. Uongo humiliki akili za watu ambao wametaharuki na watu ambao mitazamo yao ni ya kuwa makuadi wa maslahi binafsi ya mtu ambaye anamkuadia. Kwa hiyo napenda kusema ya kwamba sina makuzi hayo, mimi simkuadii mtu. Na vyombo vya habari nawaomba ya kwamba mnaweza kutuzalisha Idi Amini. Nawaomba vyombo vya habari kila mnapoandika msiandike kwa ushabiki wa mivumo ya kisiasa, kuweni makini. Nawaomba na wahariri vile vile, kama nyinyi mtashabikia na kuandika kwa hisia na tafsiri za maslahi binafsi na miegemeo ya fikra zenu, mtatuzalishia viongozi Idi Amini kuongoza nchi yetu. Tupo wanasiasa wenye kutumikia jamii na wako wanasiasa maslahi binafsi. Kwa hiyo lazima mchanganue. Watafiti vile vile napenda kuambia kwamba mtafiti na mtafsiri mambo kutokana na hali halisi. Tuna mifumo ya vyama vya kisiasa zaidi ya 12. Kuna vyama maslahi binafsi, maslahi jamii, ushirika, sakosi. Mchambue wenyewe, mwambie Watanzania maslahi jamii ni chama gani. Kauli na vitendo vinathibitisha hayo. Yesu alisulubiwa na kutuhumiwa na akadhalilishwa. Mimi Shibuda kudhalilishwa na kupuuzwa na mtu sijali sana, kwa sababu tabia zangu za mtu wa peponi na uwazi na ukweli ndio unaniongoza. Dini yangu inanizuia kusema uongo. Kwa hiyo nasikitika kwa mtu ambaye namkwaza, na hususan masikio ya mtu dhulumati hayapendi ukweli. Na napenda kusema Mola huchagua viongozi na ibilisi pesa huteua viongozi. Na Tanzania tuna watu hao waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa viongozi, na wengine ni waibilisi pesa wakateuliwa kuwa viongozi. Sasa mnaoshika dhamana za uongozi, angalau mwache dhambi zenu, sasa mtumikie jamii. Baada ya kusema hayo, nakutakia kila la heri Mheshimiwa Spika. Nashukuru na napenda kusema tu matarumbeta na mavuvuzela waniache kwa usalama. Amina.